Salamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa TBC1, kwa nguvu nyingi na busara nyingi nilizojaliwa nazo kwa mwezi huu mtukufu, mwezi wa rehema, mwezi wenye busara. Nafikiri kwanza nawatakia Ramadhan karimu wote wote mnaotazama TBC1, ukweli na uhakika kwenye show kabambe, show ya tujivinjari kijiweni. Time hizi kama unavyoweza kuona washikaji wangu wamekaa hapa wakinisubiria kwa hamu, yaani leo toka asubuhi wananisubiria kwa hamu sana. Nini ambacho kimejiri mpaka wao wanisubirie? Lile sakasaka la kuzuiliwa kwa bodaboda mjini, unaweza ukafikiri na wewe ni kwa sababu gani bodaboda wanakatazwa kuingia mjini. Lakini pia show hii imesimama kwa sababu ya Airtel. Airtel ndio imesababisha leo hii niwe hapa maeneo ya Buguruni Malapa hapa nikizungumza na washikaji zangu, wanakwambia ndoto zote zinaanzia Afrika. Ukitaka uamini kwamba ndoto zote huanzia Afrika, basi ndani ya dakika 30 hizi kuwa nami utaamini yote haya kupitia kwao Airtel. Asante sana kwao Airtel. Lakini leo hii niko hapa na washikaji zangu. Mambo vipi? Mko poa? I say naona wamejipanga sana. Ni kijiwe cha kwanza ambacho nimeonekana leo nitangaze kwa furaha tele sana. Katika vijiwe vyote ambavyo nimezunguka hapa Tanzania, ni kijiwe cha kwanza ambacho leo hii kimenifanya nitangaze kwa furaha tele sana tukiwa ndani ya mwezi mtukufu.
Wajua twaziishi ndoto zetu. Wajua twaziishi ndoto zetu. Oh, yeah. Yeah. 1, 2, 3, 4. Wajua twaziishi
Naishi ndoto zangu, ni zamu yako sasa.
Hawa wote hapa unaoona ni madereva bodaboda. Nini ambacho kinajiri tuzungumze nao hapa hivi sasa? Kukatazwa kwa mabodaboda kuingia mjini, unafikiri na hata wewe unayenitazama sasa hivi ni sababu gani ambazo zimechangia mpaka hawa jamaa wakatazwa kuingia mjini na bodaboda zao? Nafikiri wao watakuwa wanajua, na pengine kuna viongozi wengine nao watakuwa wanajua tatizo lao ni nini hawa jamaa mpaka imefikia wamekatazwa kuingia mjini. Kwa sababu mimi ni mwanenu hapa, nataka mniambie nini ambacho mnafikiri kwamba kimesababisha nyinyi mkatazwa kuingia mjini.
Anatokea tu yani mtu amevalia za kiraia yani. Humjui kama yeye ni nani na wala nani, anafikia tu anakukamateni yani. Umeona bwana, wakija kama watatu au wengine wanne. Kwa hiyo kama wewe ni driver kama hauko yani makini, naweza mkaenda mpaka chini. Umeona bwana, mkainuka pale, abiria yako kaumia na mwenyewe dereva umeumia, chombo naye kimeumia. Umeona bwana, ukiulizia bwana wewe hapo ni nani, anakuambia bwana wewe weka pale pikipiki. Wewe ni nani? Anakuambia weka pale pikipiki kwa sababu mimi ni polisi jamii, naomba kitambulisho. Anakuambia subiri. Mpaka anaitwa tena askari ambaye mwenye shughuli yake ndo anakuja anatoa kitambulisho akamwambia bwana mimi ni askari. Lakini yeye kama yeye anachukulia kama nini? Kama ni chambo yani. Yakuja anatukamata, anatuweka pale pembeni, mhusika akija ndo anatuganize kwa yeye na askari polisi.
Pengine wamefanya hivyo kwa sababu bodaboda inaongoza kwa uhalifu.
Yaani katika 100% mimi natoa 90%. Yaani 10% anaweza akawa hivyo, lakini 90% ni watu ambao tuliotoka na mafamilia yetu ambayo tunajitafutia riziki zetu bila kumkaba mtu na bila kumbuguzi mtu. Kwa sababu anapokuja mteja lazima kwanza mimi nianze kupatana naye. Yeye ameridhika na mimi nimeridhika. Kwa ile safari maybe anataka Kinondoni, Kinondoni bwana mimi nataka kwa shilingi 6,000. Yeye bwana mimi sina na shilingi 4,000. Hapana, mimi na shilingi 5,000 mwisho. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo ni pale nilizia ya kwake mteja na ya kwangu mimi mwenye chombo. Umeona bwana blaza mkubwa. Kwa hiyo ile pesa ambavyo ninavyoanza kuipata mimi naichukulia kama vile nimepata pesa yangu, nusu nimpe bosi, nusu nibakia naye mimi nile na familia yangu, na mimi na watoto wanasoma. Umeona bwana blaza mkubwa, watoto wawili wote wanasoma, mmoja la sita, mmoja la kwanza. Umeona hao wote wanaangalizia mimi. Na mama mkwe, au sio bwana, naye pale nyumbani kwangu. Na mke wangu pamoja na nini? Tufanye na kodi za nyumba. Hiyo nyumba hizo hizo nyumba zetu za Kiswahili mwenyewe unazijua blaza. Leo kodi shilingi 25,000, kesho unaambiwa 30,000. Sasa je, tutaishi vipi hapo blaza bila na sisi ile mradi tupate ile manani yetu, matumizi yetu ya kila siku.
Unaambiwa kwa siku unalipia shilingi 30,000. Pikipiki kila inavyozidi kukaa, ushanielewa bwana mkubwa, na hela ndo inavyozidi kufanyaje kuwa kubwa. Unaweza kukaa wiki, ukifika pale unaambiwa 300,000. Haya, mimi napeleka shilingi 7,000, hesabu ya watu. Hiyo 300,000 nitaitoa wapi ya kwenda kugomboa pikipiki kule? Ushanielewa? Alafu kingine hawa wanaotukamata, bora mtu anakusimamisha, lakini unakuta mtu umekaa mbele ya mataa pale, unasubiria labda uvuke uende upande wa pili, unashangaa mtu anakuja na kamata nyuma. Juzi hapa Tazara mtu kagongwa kafa kwa sababu ya mambo hayo hayo. Mtu kamkamata nyuma, kamwachia, kaingia moja kwa moja kwenye gari, kagongwa kafa na kavingunguti huyo jamaa. Tumemzika juzi tu hapa. Umeona? Mimi naona labda wangefanya tu taratibu fulani, labda watu pangie labda vibali tuingie, lakini sio kwa sababu vibali vyao wanavyovitoa ni vya kupakia mizigo. Yaani usiende na abiria. Hata kama utachukua kibali, ukipakia tu abiria, kazi unayo juu huko. Ukimbizane nao, yaani ukienda roho mkononi mpaka ukirudi tena hapo unapopaki roho mkononi.
Nataka mmoja niambie, ni kweli hizi fununu za kusemekana kwamba bodaboda zinashiriki katika masuala ya uhalifu ni kweli?
Bwana, hili swala kwanza la kuanza kusema kwamba bodaboda ni wanafanya uhalifu mjini, nadhani swala la uhalifu lipo toka enzi za nyuma. Si unanipata? Ukisema bodaboda anafanya uhalifu, kwa sababu hakuna mwizi ambaye ana alama usoni.
Ambazo wanatoza kiasi gani?
Kuna 70,000, kuna shilingi 50,000, kuna 120,000, kuna 90,000.
Kwa hawana kiwango maalum.
Mimi nataka nijue.
Na unapopewa hiyo, unapotoa hiyo hela risiti unapewa ama upewi? Yaani mradi wao ambao upo.
Ukiwa mwana bodaboda utaambiwa wewe ni mwizi, lakini hichi kitu sio kweli, kwa sababu wengi tunaendesha maisha yetu kwa sasa hivi kwa kupitia bodaboda. Kama ilikuwa ni wizi, wizi upo tokea awali. Tokea huko watu walikuwa naiba kwa kutumia magari, walikuwa naiba kwa kutumia vitu vingi tu. Lakini leo hii bodaboda imekuwa ni sababu kubwa ya kuonekana kwamba watu wanafanya uhalifu kwa kutumia bodaboda. Hicho kitu sio kweli. Wizi uko ndani ya nafsi ya mtu. Na walinzi kwanza hatuwajui. Hawana nembo aina yoyote kuonyesha kwamba huyu ni mlinzi. Unaweza tu ukatoka pu umefika zako Karume unavamiwa na watu wawili, watatu, wanne, huwaelewi. Wakati mwingine inakuwa ni purukushani kwa sababu mtu anaweza kaja kurupu tu anachomoa funguo, unaweza kusema huyu ni mwizi. Kwa sababu hana kitu chochote cha kuonyesha kuwa yeye ni serikali, ni sehemu ya serikali ambayo anakuja kutukamata sisi. Matatizo mengi yashatokea kugombana na wale mabwana. Na unapotokea kugombana nao inakuwa ni wanakupiga faini kubwa sana na watakuja watakupiga, na ukienda kule utatoa hela nyingi sana kutokana na hali jinsi ilivyo. Sasa basi kama itakuwa serikali haitaki kutuachia sisi twende mjini, lakini tulichokuwa tunakiomba sisi wale waliokuwepo mjini kama ni walinzi, basi wawe na mavazi maalum ya kuonyesha kuwa wao ni walinzi wa kutukamata sisi. Sio watu tu wanakuja wametoka tu katika nini movement ya watu, wanakuja wanakuvamia tu wanakukamata, huwajui wala nini. Sasa inakuwaje katika mazingira hayo? Serikali ina uwezo mkubwa wa kuweza kuboresha kile wanachokitaka wao.
Yasemekana kwamba nyinyi kabla ya kutumia hivi vyombo vya moto mnashtua kidogo. Hilo ni kweli?
Hiyo inategemea na kila mtu, kwa sababu sio wengine sio walevi. Hatutumii alcohol za aina yoyote. Tuko vizuri tu. Umeona? Na swala la kutumia ulevi si bodaboda tu. Labda kama itakuwa inaonekana kama watu wa bodaboda ni walevi, basi mimi naamini walevi wako sehemu zote. Wao waendesha magari walevi, baskeli walevi, mikokoteni walevi.
Je, pengine labda mmekataza kuingia mjini kwa sababu ya mwendo wenu lafu sana. Hilo unaweza ukaamini nalo?
Hapana. Hilo sio kweli, kwa sababu kwanza kutokana hapa kwenda mjini huwezi kupata nafasi ya kwenda mwendo rafu kutokana na foleni zilizokuwepo.
Si mnapita pita tu.
Ile kupita pita inakuwa ni kawaida tu, lakini sio kwenda rafu, kwa sababu sehemu yenye foleni huwezi kwenda rafu. Lazima utaenda kwa kuangalia kwa makini zaidi. Sijui unanielewa? Huwezi kwenda rafu sehemu ambayo ina foleni, ina jamu, ni ngumu.
Siku moja nimeona mimi bodaboda imepakia watu wanne. Hilo mnalizungumziaje jamani?
Sasa leo wanakuja na kodi, wanamkodi hata mteja, au sio bwana? Njoo ukae hapa barabarani, ukikamata mimi najitokeza afande. Shakamata basi wanataja tukima na yule, wewe jisaidie tukusaidie. Unaona? Basi huku na huku unaweza kuongea hela yako lakini unabembeleza, bwana mimi nina 50,000. Mtu anakataa kama anakuuzia kitu.
Wale jamaa ambao wanatukamata kamata mjini wale wapigwe full stop. Yaani waondolewe kisheria kwa sababu hawatambuliki.
Au sio bwana? Kwa wale na maana wakae pembeni, au sio bwana? Wale wanahusika wale askari ambao wanahusika na swala kukamata pikipiki peke yao ndio wahusika na hilo swala vile vile. Alafu vile vile pango system moja ambayo inakuwa inaeleweka kwamba watu bodaboda iliingie mjini tupate vibali. Vibali hivyo je, tunavipata wapi? Ili watu wasifanye system ya kufuatilia vibali na kupata vibali na kuweza kuingia mjini vile vile.
Mimi bwana, swala la kibali napinga. Hilo swala sisi tuingie mjini na kibali afu upo kwako, yani kama wewe ndani kwako nikwambie toa pasipoti afu uingie ndani kwako, wewe unaweza? Utoe pasipoti afu uingie ndani kwako, wewe unaweza? Swala la kibali mimi nakataa.
Niambie nani mwingine anaweza kaniambia?
Itusaidie kwa vyovyote vile wanavyotaka kufanya, ili mradi kwamba sisi tuingie mjini, kwa sababu sisi sote tuna familia yetu kama nilivyosema. Kwa hiyo naomba tusaidie tuingie mjini kama mwanzo ilivyokuwa.
Wajua twaziishi ndoto zetu. Wajua twaziishi ndoto zetu.
Ninaishi ndoto zangu, ni zamu yako sasa.
It's new album name on the beats.
Yogo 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 yogo.
I saw my game, still the same, still MC fake wana run hii game. Oh shame, mpaka wadisi ndo wapata your fame. Hainipi wala kero, nye mwekundu nyie jero, na hekima na jina nime maintain tena na tena tena na tena. I walk around na maniga wenye pounds, saka dili fake, stack tena sound, bank account ime expand, nipe dili kubwa dili ndogo misimai. Nimeshakula bata zote, nyie kuko mnitishi na lolote, nimeshagonga ngoma zote, videbe havina hata lolote.
Yogo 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 yogo. Naona sisi kichumvi kula, sichezi wakati ngoma za furaha. Yogo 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 yogo.
Nishakuwa bize kuandika mistari, sasa niko bize kusomba hizo mali. Wanawanga na swali, wanaua boda, mimi na change magari. Wanachofikiria nishakifanya, watachona kesho nilishaona jana. Wanajitahidi wanachokifanya, wakipata la mbuzi utasikia acha wajue, mziki mziki ni ule ule, mziki ulokoma umeenda shule, namaanisha mziki wa wateule.
Tunakula ujana.
Nimeshakula bata zote, nyie kuko mnitishi na lolote, nimeshagonga ngoma zote, videbe havina hata lolote.
Yogo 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 yogo. Naona sisi kichumvi kula, sichezi wakati ngoma za furaha. Yogo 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 yogo. Naona sisi kichumvi kula, sichezi wakati ngoma za furaha. Yogo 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 yogo. Naona sisi kichumvi kula, sichezi wakati ngoma za furaha. Yogo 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 yogo.
Mpaka asubuhi, yani hakuna kulala. Miogo choma, nyama choma na mishikaki ya swala, vyote utavipata tu mradi uwe na hela. Bush party si mchezo, yani mambo shega. DJ anaturusha hip hop na laga. Hai, mambo shega.
E bwana, hii ndiyo Bushi Party. Mademu na masela wote tupo kati kati, wote tunajirusha, hakuna kulala paka kuna kucha. Ndani kuna makuzi, muogo mchungu anacheza na mbuzi. Mimi nimeupala pamba za KTM Mbagala. Eyo, nipo na mama wote tunang'aa, magai mkononi na chupa ya changa. Aliyekuja na ngedere amtoe house, kwani humu ndani anazua varangati.
Watu wamekuja ndani ya Bushi Party. Ayo, si mchezo. Bushi Party mambo shwari, lugha ni za asili kama wambwi sifuri na meremeta kwenye mavazi, kofia ya mkeka na mdosho full jeans, shingoni nimetinga bonge la ilizi, mindo mimi yani wananiita tozi, sina wasi na badili kila pozi kama nimeshuka toka da juzi juzi, ndani ya party wote piga makofi, ndani ya party wote piga makofi, si mchezo Bushi Party mambo shega, pembeni na mchumba amevaa rubega, tunakula mayai ya mbuni tukishushia na togwa na kononi na simu kama mche wa sabuni na wabipu masela wote wa downtown, mambo shega.
Washikaji zangu mnieleze, mnataka nini mnieleze, acheni kusita mnieleze, mnataka nini maze? Washikaji zangu mnieleze.
Hawa wanaotukamata bora mtu anakusimamisha, lakini unakuta mtu umekaa mbele ya mataa pale unasubiria labda uvuke uende upande wa pili, unashangaa mtu anakuja na kamata nyuma. Juzi hapa Tazara mtu kagongwa kafa kwa sababu ya mambo hayo hayo. Mtu kamkamata nyuma, kamwachia, kaingia moja kwa moja kwenye gari kagongwa.
Tuko masaa 24. Tunalala hapa, tukiamka tunanawa, yani kila kitu mambo yetu hapa hapa kwa ajili ya Tambaza. Choo tunaenda kuomba sheli. Unaona? Maana mimi nishachoka hapa nilipo sasa hivi ninakwambia nimetoka mjini. Hao wanajiita Tambaza. Nishakimbizana nao sana kama unavyoona hivi. Unaona hivi? Hii hapa mavidonda ya huku, haya huku. Yaani kisa yote ni kuwakimbia Tambaza ili nisilipe hela. Juzi tu kama siku tatu zilizopita pale Buguruni sokoni nimetoka kumchuna mtu gari yake kachukua 150,000. Pikipiki bosi haelewi, anataka pikipiki yake. Kama siku mbili, kama wiki mbili zilizopita mjini pia nimetoka kulipa 200,000 Tambaza. Je, hao Tambaza. Mimi leo kila nafikiri kila ukitoka kazini unanikuta nimelala pale. Chumba nimerudisha, mke nimempeleka kwao. Sasa mniambie kweli tutaishi maisha haya?
Hivi swali la kizushi, kwa siku una bodaboda anaingiza shilingi ngapi?
Maximum bodaboda naingiza labda 30 kwa siku, kazi ikiwa nzuri. Yaani kazi ikiwa nzuri na umeenda mjini kupambana. Hapo awali ya nyuma. Nikwambia mimi nina pikipiki ile pale leo siku ya tatu hesabu ya bosi sijui.
Kila siku naingiza 3000 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akija mjini mtu anakuambia naenda Central Posta. Sasa kwa nini ndugu yangu nishatoka vidonda hivi? Nimekimbizana nao Tambaza. Pale Central nitafika.
Lakini kwa sababu na wewe mbishi unakazana kwenda tu.
Silaumu serikali, ila nalaumu viongozi wa wilaya ya Ilala, kwa sababu tunakamatwa katika wilaya ya Ilala ambayo ndio inalo jiji la kuingia town.
Ndio hivyo hivyo.
Mbona Temeke ukamatwi, Kinondoni huko ukamatwi, ulizwi juu umeenda wapi, lakini wilaya ya Ilala tu ndio utaulizwa wewe kwa nini umeingia mjini bila kibali. Kwa hiyo tunaomba serikali ili swala ilitatulie vijana tuweze kuingia mjini serikali.
Nawashukuru wote wale mliokuwa mkiendelea kutuma komenti zenu kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukanicheki ama ukanifollow kwenye Instagram @bkijiweni, vile vile Twitter bkijiweni, Facebook Bakari Katumbaku. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wale wote mliokuwa nasi sambamba nami kuanzia pale nilipoanza ndani ya dakika 30 hizi. Lotus Barber Shop wamefanya nionekane hivi kwa muonekano mwingine kabisa kwenye show ya T Kijiweni, nikimaanisha tujivinjari kijiweni, TBC mpango mzima. Lakini saluti nyingine nawapa kwao Airtel. Ndoto zote tunaamini kwamba zinaanzia hapa Afrika, na Airtel inakufanya ukamilishe ndoto yako wewe mwenyewe.
Wajua twaziishi ndoto zetu. Wajua twaziishi ndoto zetu.
Naishi ndoto zangu, ni zamu yako sasa.
Washikaji zangu mnieleze, mnataka nini mnieleze, acheni kusita mnieleze, mnataka nini maze? Washikaji zangu mnieleze.
Kipindi hiki kinaletwa kwako na Airtel.